Ndiyo mkuu.
Ni muda gani wahitaji kukamilisha kafara yako?
Nipe muda mkuu, bado mambo hajakaa sawa.
Nakupa leo na kesho uwe umekamilisha kafara yako. Ikifika kesho kutwa hujakamilisha hilo, mwili wako utakuwa halali yetu, tutakukula nyama. Hakuna chelele mama katika uongozi wangu. Niliwatoa wazazi wangu ili niwe kiongozi wa chama hichi. Yoyote atakayeleta masihara, kifo kinamhusu.
Mkuu, tuko sana kwa hiyo nitalikamilisha kabla kesho kutwa.
Vizuri, zingatia yote niliyokuambia.
Sawa mkuu.
Kuna yoyote mwenye shida?
Hapana mkuu.
Kisha naendelea chakula. Hilo kosa lisijirudie tena. Ba mdogo yuko wapi? Nimemwacha nguo nifulie, yuko wapi?
Ameenda kazini.
Ina maana amekuwa jeuri siku hizi. Acha nikamkomeshe.
Kaka, kazi ya leo ilikuwa ngumu sana. Ndio maisha ya siku hizi ya.
Oe kaka, wacha kwanza nifike hapo nyumbani, nitakucheki later. Poa.
Hapo.
Ba mdogo, mbona kufanya kazi yangu?
Nilikuwa busy kutafuta riziki.
Lisijirudie, potea.
Kunywa dawa mwanangu, usijali utapona. Hata sijui nifanye nini. Wenzangu wote wamekamilisha kafara zao. Mkuu amenipa jana na leo tu, na leo ndo mwisho. Nisipotoa basi nitaliwa mwenyewe. Sina budi. Utanisamehe mwanangu. Nishashuhudia wenzangu wanne wakitolewa kafara. Kisa na maana wameshindwa kutimiza kafara kwa wakati. Hapana, sipo tayari kuliwa. Bado mapema sana. Nahitaji kuendelea kuishi. Babake nilimwambia kuwa mtoto anaumwa. Hii ndio fursa, itabidi niitumie. Nitampigia na kumwambia kuwa tayari mtoto hatupo na yeye tena.
Wewe, hebu nenda kanichotee maji.
Mshenzi, mbona unakawia wewe? Baba mdogo, hebu kanda vizuri wewe mguu wewe. Hebu niacheni nyinyi. Huyu bado hajafika.
Ndiyo mkuu, tumefika muda hapa, bado hajafika.
Asipoleta kafara leo ndo mwisho wa maisha yake. Ndio hii hapa kafara yangu. Vizuri, naona umefanya kazi yako kwa wakati. Nitakupandisha cheo.
Asante mkuu.
Sasa acha niite mizimu ije chukua kafara yako.
Kijana, njoo hapa, usiniogope. Haya, eleza shida yako.
Mganga, mimi niko na binti yangu nyumbani. Si binti wangu wa kumzaa, ila ni binti nimepewa na mlea. Lakini sasa ghafla amebadilika tabia yake, yuko na tabia ya kichawichawi hivi, yani sielewi.
Kwani wazazi wake wako wapi?
Mganga, wazazi wake walikufa katika mazingira ya kutatanisha sana, na mpaka leo sijui sababu kifo chao ni nini.
Kijana, tatizo lako dogo sana kijana. Sawa, nitakusaidia kijana.
Mwanzoni yuko wapi?
Mkuu, nimempitia kwake, hajisikii vizuri na bila shaka hawezi kufika leo.
Sawa, msubirini aje sasa hivi.
Nisaidie mganga, nisaidie mganga.
Ba mdogo, umefuata nini hapa?
Ni
Kijana, ndiye kijana, mtoto mdogo sana.
We kituko, hizo pigo za kishamba sizitaki mimi, takufinya.
Umepigaje hapo? Kwenda kuingia cha kike sha. Bloody fall, kwenda.
Huyu sijampigia kitambo, acha nijaribu kumpigia.
We tulia wewe, tulia wewe, njoo hapa. Nakupa onyo, huyo mume wako akienda tena kwa mganga namtoa kafara. Huko nilikotoka mambo sio mazuri, kuna watu wanaanza kufuatilia maisha yetu. Hapa nisipokuwa makini watasambaratisha chama changu. Leo nimevurugwa, siko sawa kabisa. Tukutane kesho. Sawa mkuu.